Alafu anakutongoza wewe jirani ambaye una karibu na mke wake.
Mm.
Eh? Kwa sababu uso umeumbwa na haya. Wewe ushajua una mke wako.
Tunaenda.
Na mimi msela hali yangu ngumu. Unaletea riziki. Mimi mwisho siku tunakaa kwenye mkeka wewe na ule mke wako. Eh? Yale maneno unaongea ujue bwana ukishakuwa mtu ushafanya neno baya unakuwa kama una haya. Hasa mtu mwisho wa siku yakishafanya neno anataka kugombanisha tena na ule mtu.
Kwa nini?
Anaweza akakaa tu neno pale mmekaa mkajisahau mara kushikizia kidogo kwenye sikio. Yule mke hapo hapo udie tena, udie tena.
Anajisahau mwanamume.
Anajisahau shoga ngombe mshenda kulewa. Unajua pombe inataja siri. Na uko tu kuna pombe ambazo za kutaja siri.
Kuna pombe za kutaja siri?
1200 hata kama una neno lako la lori kesho asubuhi utapata habari biki hiyo.
Eh.
Tukikutana wenyewe kwa sababu pombe sasa hivi ngumu. Tukifika mwenyewe kwenye grocery yetu tunaomba tupe mtaja siri.
Pombe inaitwa mtaja siri ya kienyeji.
Mnakuja mtaja siri shoga yangu. Yaka original hiyo.
Eh.
Hiyo pombe kwanza ina ndege kaeka mabawa hivi. Ukimwona tu ndege anaonyesha ishara yake. Akili yako itapaa ovyo, utalopoka mpaka utapata aibu. Siku ya kwanza nimedhalilika mie.
Eh.
Mimi nimekunywa ile pombe yangu.
Eh.
Mimi nilikuwa na mazira yangu, mimi nilimfanya mtu wangu. Mpaka kanikimbia, sikuwahi kumalizia mtu toka hata siku moja.
Eh, lakini unakunywa pombe.
Lakini nilipokunywa kile kinywaji na ilivyopigwa nyimbo tu ya kunihuzunisha, mimi nikaanza kutoa machozi.
Eh. Mm.
Nikasikia jirani, mama mtawasili huyo. Mimi nikaanza kulopoka tena.
Eh.
Mimi mwenzenu msione nimeachwa.
Eh.
Nilifumaniwa mie. Sina limama, nimemaliza kumbe mwenzangu anarekodi.
Eh.
Mimi kaja mwenzangu. Wewe unafikiri hii mitango tango na mashavu vipigika unafikiri nini? Ukimwi huu, mimi nina ukimwi na miaka 3 nimejificha. Mama tunaongea sasa kama vile shoga yangu hakuna kinachotokea.
Pombe.
Muzabata anapambisha, mpe nyingine, vili yao atalipa, atalipa. Atokea dada mwingine akwambia, mimi mwenzako kafunga kwanza mipaja hii.
Eh.
Mama huku dada kama vile mama.
Eh.
Kwanza kavaa kipenzi kama kinini ka kiloba kicha kubebea mkaa.
Eh.
Si ati imekuta wapi? Siri ya maisha yangu. Maisha gani? Nikifunua mwenzenu nyia mkai wa upele. Si ati
Eh. Mnalia.
tunalia shoga yangu.
Eh.
Lakini mimi na kwangu sikulisema sabaya sana. Yule alosema la ukimwi kachukuliwa mwao shoga yangu. Tulivyoondoka nyumbani dada kulivyokucha tu saa 1 kamili. Tushatoka vinje tumekaa. Watu sasa, anyie kumbe fanya na ukimwi. Mimi mbona sijui? Ai, pale kwenye pombe kaongea. Katika kuteta yule bwana kapita. Hapo hapo mlipoongelea. Naomba ndio swali moja. Hivi ina maana aliongea neno nani? Wewe ndio uliongea sasa una ukimwi miaka 3. Pombe unajua ukilewa unachokiongea. Tutashinda kuja kunywa pombe kwa kuogopa nyinyi. Neno la ukilewa unalopoka wote unaloanza mdomoni mwako. Eh? Wewe unanisingiza mimi baba na ukimwi magomvi lilivyotokea pale. Bora hata sisi kaja mtu na kwamba anaheshimika pale kwenye hizo pombe.
Mm.
Yule mtu alivyokuja akamwambia wewe una ngili maji.
Aha.
Akasema mimi sina ngili maji, navaga vibukta. Amnabisha tu kama sisi tunabisha. Alivyoingiza mkono kwenye sehemu za asili alivyotoa pukwa glosari nyeupe.
Katoa nini?
Katoa na kwamba sehemu zake za asili kazimwaga kama hivi pwa. Sisi mbio shoga yangu pale tumekimbia wote chagalu.
Zikoje?
Mkewe anamwaga maji. Kama vile kautoa utumbo kwenye tumbo. Fulumu unajua tumbo vutoka kutoka.
Jele.
Mimi zimenitisha. Si wote tumekimbia ndugu yangu tunapiga kelele. Jamani tusaidieni, glosari imeingiliwa. Jamani glosari yetu imeingiliwa.
Hapo kashakunywa msema kweli.
Haya hapa ajui mwanzo sina kibaya nakimbia. Basi jistiri. Kuja kupata akili anajisikia anaingia. Na baba mwenye heshima zake na mkewe mtani tunamheshimu.
Huyo baba.
Mimi mnamsingiza kwanza kaanza kulia. Mimi na bwana ngili maji. Sina la mimi sina ngili maji. Labda kama ngili nianze. Sisi haya muongo na vicha na ficha. Mama alivyoingiza mikono kama sina jaba anatoa sui nini. Alivyofanya gaja fubwa. Oh jamani. Mbona kimbia njoo mwana akijua mimi hiyo. Hiyo pombe shogangu kali. Kwanza hiyo pombe inaweza mkaja vizuri, mnacheka, mnaongea. Ukaanza kibwato mkagombana nyata hata ugomvi upotokea.
Niambie.
Hata mwamuzi amuoje labda pige magoti ndio mtaacha ugomvi. Yaani ugomvi mkali, tena kisa hata kisichoeleweka. Ndio maana hata huko wanaume zetu wakishalewa na hizo pombe zetu tunazozijua shoga yangu. Wewe kabla ukisikia miguu inatoka kama ushamwona kule, kimbia ndani, fungua mlango, mtengee chakula, hali aoge alale. Bilevo atakutoa malani hapo utaona aibu ya marafiki zako. Wewe mwanamke wewe umekutoa mkuja andaza mgogo. Mama neno kibao mbele za watu. Na hiyo pombe ni kali kweli dada. Kwanza ukishakula, ukishainywa kwanza nasia kufanya masikio kama nzui nzui, hata uitwe pale uitikiwe ngosi ki.
Hiyo pombe.
Unaanza na moja masikio kama nafasi kichwa kinasimka. Bichwa kugonga asubuhi. Sasa kuna mtu apiga nyundo nge nge. Na ndio maana kabla hujanywa pombe na kunywa panado mbili una kunywa na pombe. Na unakata makali ya kichwa. Panado zako hizi.
Unazibugia unakunywa na ile. Kwa sababu na kichwa kitauma kuongea, kwa sababu kisha lazima uongee siri zako za rohoni.
Ah.
Mimi mwenzenu kuna mtu alilopoka mwenyewe. Anywa pombe kalewa, kaka sisi tulikuwa tunamuhisi tu kama yeye mambo fulani.
Sure.
Mikono ya shoto shoga. Aki alivyolewa mimi kula nkule, mie kula nkule, sio tena nye kazi. Kula kule tena. Kula kule mimi nakwambia mimi vooni.